Nataka tuzungumze kuhusiana na ngoma ya kwake Diamond Platnumz Msumari, na moja kwa moja nitaenda kwenye upande wa video na tuzungumze kuhusiana na mtoto wa kike ambaye anaonekana pale kwenye video hiyo, anaitwa Rara, moja kati ya video vixen ama niseme modo mkali super mrembo kabisa kutoka nchi ya Tanzania. Na hii ni mara nyingine tena kwenye kazi na Diamond Platnumz, ukiacha Yatapita ambayo imeachiwa miaka miwili iliyopita. Yatapita mpaka sasa hivi ina views zaidi ya milioni 67. Huku ndani Rara alifanya kazi kubwa sana, story kali sana. Diamond Platnumz akiwa ni kijana tu ambaye hana uwezo mkubwa, kijana wa kimaskini, anafanya kazi, anapatiwa pesa, anatupiwa chini kwenye eneo fulani hivi kama anabeba mizigo na vitu kama hivyo. Mpenzi wake anamsubiri pale ambaye ni Rara, wanatoka wanaenda sehemu wanasubiri gari daladala. Mwisho wa siku Rara anaona mwanamke ambaye amesubiri pale, anamsubiri mpenzi wake mwenye fedha. Diamond Platnumz anasema hivyo vitu vyote nitakuja kukupatia na nini, kwamba haya yatapita. By the way, hatuzungumzi kuhusiana na Yatapita, lakini moja kati ya video nzuri sana yenye story, mimi naweza nikasema kama movie, na Rara alicheza vizuri sana kwenye pati ambazo Diamond Platnumz alimpitisha. Vivyo hivyo kile alichokifanya miaka miwili iliyopita kwenye Yatapita amekuja kufanya kwenye upande wa Msumari. Bonge moja la video, lakini nataka tuzungumze uhusika wa Rara kwenye video hii, na comment zimekuwa ni nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba mrembo huyu anaendana sana na Diamond Platnumz, na kwenye video wanavyoonekana pamoja kuna watu hadi wana imagine kama iwe kweli, yani kama wao wapenzi na vitu kama hivyo. Umeona bana eh? Bana, bidada huyu ni muhitimu wa chuo cha UDSM, nazungumzia University of Dar es Salaam, na anaonekana ni muhitimu wa kozi ya microbiologist, lakini pia ni modo. Ukienda kwenye Instagram account yake kwenye bio pale ameandika hivyo, so ni modo ambaye pia amesoma. Sasa tukizungumzia kwenye kile ambacho amekisoma microbiologist, tunazungumzia ni mtu ambaye amesoma kuchunguza na kufanya utafiti kuhusu viumbe vidogo visivyoonekana kwa macho ya kawaida kama vile bakteria, tunazungumzia virusi, tunazungumzia protozoa na vidudu vingine ambavyo havionekani kwa macho ya kawaida hivyo. Sasa na hawa watu kazi yao ni ipi? Wao microbiologist wanatumika hospitalini, maabara za utafiti, sekta ya chakula, dawa, mazingira na viwanda, kule ambapo tunaweza tukakutana na vijidudu hivi ambavyo havionekani kwa macho ya kawaida. Kwa hiyo tunamzungumzia mrembo modo au tunasema video vixen ambaye amepiga kitabu vizuri kabisa. Na ukiacha jina la Rara pia anatumia jina la Mswaki. Kwa hiyo ukikutana na Mswaki Rara, jua ni huyu tunamzungumzia hapa, modo ama video vixen ambaye ametokea kwenye ngoma ya Diamond Platnumz, nazungumzia Msumari. Sasa kwenye verse ya kwanza Diamond Platnumz, mazingira ambayo yametumika kwa ukubwa sana ni mazingira ya kwenye train. Akiwa kwenye behewa la treni, yeye yuko dirisha moja, Rara yuko dirisha jingine, anakuwa anamuimbia maneno mazuri kabisa. Na kuna sehemu pia anazungumzia walifanya pia kwenye studio ya ndani, Diamond Platnumz amevaa suti nyeusi, mtoto wa kike pia Rara anaonekana akiwa na mavazi meusi, so inapendeza kwa kile ambacho kinaonekana. Lakini pia kuna pati ndogo hivi ya eneo la ufukwe wa bahari. Diamond Platnumz anaimba maneno mazuri sana kwenye verse ya kwanza. Diamond Platnumz anakuambia ni utoto tu mie kwako sipindui, ndio maana usiku nikinuna najichekesha asubuhi, ni ujinga tu mie kwako fala, ndio maana usipopokea simu siwezagi lala, umenifunza tofauti ya kupenda na kupendana, na kuongea sio sauti tu, hata macho usemezana, na mapenzi yanataka imara kuaminiana, na mimi kwako sina shaka wala utachofanya. Anaendelea kwa kusema sasa kwenye bridge pale, na hivi viwizi vya kuzengea wizi vikija angaizi visikunyime amani, lala usingizi upepo wa barizi, mie mambo ya uwizi aku vya kazi gani baby. So anaenda kwenye chorus na vitu kama hivyo. Sasa kwenye pati hii wameonekana kwenye maeneo hayo ambayo nimekuambia, lakini amevaa husika kweli kweli, macho anavonengua, anavyofanya kila kitu ambacho Diamond Platnumz anakifanya, wameenda kweli, na ndio maana pia anapendwa kweli kweli. Ukiacha kuonekana kama anaendana na Diamond Platnumz, lakini pia kitu kingine ni kwamba anavaa husika kweli kweli. Utakumbuka kwenye Yatapita namna alivyokuwa, hata huko amevaa husika kweli kweli. Kuna picha ambayo nimepita kwenye page yake ya Instagram, nimekuta ina kama wiki 20 tangu aiposti, akiwa amevaa mavazi fulani hivi ya baharini, yani tuseme mavazi fulani hivi ya kuwa kwenye fukwe za bahari, vinguo fulani vya kujiachia. Nimeona pia kwenye video hii ameonekana nazo hizo nguo. Inaonekana video hii pia ilishutiwa labda siku za nyuma. Na kwenye verse ya pili wametumia sana eneo la ufukwe wa bahari, mtoto akiwa anaonekana vizuri sana, yani hatari sana. Diamond Platnumz verse ya pili imeanza sehemu fulani, wamekaa nje ya nyumba hivi kwenye Kama gorofa fulani la muda mrefu, alafu anamrusha njiwa, anasema njiwa peleka salamu na vitu kama hivyo. Mtoto pia naye anaonyesha reaction kubwa sana. Kuna sehemu wako ndani, mapicha picha mbandikwa ukutani nini. Diamond Platnumz kama yuko anapuliza tarumbeta, yeye akiwa yuko anafurahi anaenjoy. Yani ni bonge moja la combo, combination nzuri sana Diamond Platnumz na huyu video vixen. Kuna ma video vixen ambao amefanya nao kazi wengi kweli, lakini naomba nimpe sifa huyu kwa kile ambacho amekifanya kwenye video ya Yatapita na kwenye video ya Msumari. Sasa kingine ambacho anasifiwa nacho, au mnataka niwape verse ya pili Diamond Platnumz alivyopita? Diamond Platnumz kwenye verse ya pili amesema, njiwa nenda njiwa peleka salam, Naivasha kivule Mombasa zifike lam, njiwa nenda njiwa we peleka salam, nenda mpaka kwa yule alinitesa mwanaharamu, si alisema mimi sitopata wa thamani, sasa hii nini? Muulize huyu nani? Wamebaki kutabiri, si punde tutaachana, waambie sio kwa penzi hili, mbona wataroga sana. Alafu chorus ndo kama vile kwamba hapo hapo ilipo mbao gongelea msumari, penzi letu tuboreshe, gongelea msumari. Ezeka na bati hani, gongelea na msumari, si ndio? Anasema gongelea na msumari na vitu kama hivyo. So ni moja kati ya mashairi mazuri sana ya mahaba ambayo Diamond Platnumz ameimba na bidada ameyatendea haki kweli kweli kwa kile ambacho amekifanya huku ndani kwenye hii video, yani ametendea haki kweli kweli. Sasa kwenye verse ya pili nimekuambia ametumia sana eneo la ufukweni, lakini pia kuna eneo la ndani ambalo Diamond Platnumz yuko anapuliza tarumbeta na nini, mtoto wa kike anaenjoy, lakini pia wanarusha njiwa mwenyewe. Diamond Platnumz kwenye hii video pia amevaa nguo nyingi sana tofauti tofauti, lakini pia wote wamependeza. Bidada pia amevaa aina tofauti tofauti za mavazi, na kuna eneo fulani hivi kama kulikuwa kama ni party fulani hivi, Diamond Platnumz na mrembo wake nini, amevaa koti jekundu lenye manyoya nyoya, mtoto pia amekula mavazi mazuri. So ni moja kati ya video ambayo ina seti tofauti tofauti nyingi sana. Unapokuwa na video kama hii yenye seti nyingi ambayo inahitaji mrembo mzuri ya kufanya kazi, basi Rara ameitendea haki. Sasa nimsifie bidada anaitwa Rara, tunaweza tukasema ni professional model ama professional video vixen kwa kile ambacho huwa anakifanya. Akimaliza amepita hivi, hautamsikia kwenye sijui online media anatafuta interview kusema sijui Diamond sijui tulivyokuwa kule, labda location ilikuwa hivi ilikuwa vile. Hapana, kamaliza kazi amepita hivi. Utakumbuka Yatapita ni moja kati ya ngoma kali sana kwa Diamond Platnumz ya Bongo Flava, lakini pia video yake ni kali movie. Kwenye kipindi kile alivyomaliza kushoot ile video na video ikaenda viral, hakuonekana sehemu yoyote. Watu wakawa wanasema huyu dada ni wakishua sana, akimaliza vitu vyake anarudi kwenye mambo yake. Huyu dada sijui mpenzi wake anaonekana ni mwenye pesa sana, ndo maana hajihangaishi na interviews labda kutaka kutrend kupitia Diamond Platnumz. Hiyo ni kitu kingine ambacho mimi niongezea hapo kwamba hata kama kwao ni matajiri, hata kama mpenzi wake sijui ana fedha sana, tunajua wadada wetu baadhi wa kibongo inavyokuwa akipata nafasi ya kufanya video na mastaa wakubwa inavyokuwa, yaani tungeona balaa lake, hata interview ngapi ngapi tungeziona, yani vitu vingi sana angekuwa anazungumza, lakini kwake imekuwa tofauti kabisa. Rara mimi nimpongeze kwa hili. Lakini pia video hii hapa sasa, director akiwa ni Folex ameifanya hii na watu wake wa Fole. Bidada amecheza vizuri sana, tuone labda interviews atazifanya fanya mavipi, lakini mpaka leo kimya tangu imetoka. Na ngoma hii hapa sasa hivi ina views wa kutosha. Mpaka sasa una siku 6 tangu umetoka, upo trending nafasi ya kwanza YouTube nchini Tanzania kwenye chati za muziki ikiwa na views zaidi ya 1,900,000. Lakini ukiacha hivyo, Apple Music nchini Tanzania pia uko trending nafasi ya kwanza. Ukienda upande wa Kenya, iTunes upo nafasi ya 20. Ukienda YouTube upo nafasi ya 15 kwenye chati za muziki YouTube pale Kenya. Lakini ukiacha hivyo, ulivyotoka tu ulifanya vizuri na kuwa trending kwenye digital platform mbalimbali nchini Tanzania. Boomplay, Audiomack ulikuwa namba 1, na mpaka sasa tunavyozungumza bado unaendelea kufanya vizuri kwenye digital platform mbalimbali. Kitu kingine pia ambacho kimefanya ngoma hii ipokelewe kwa ukubwa huu ni statement ambayo Diamond Platnumz aliitoa, tangazo kubwa kabisa kwamba mwezi Oktoba utakuwa ni mwezi wa kutoa burudani kwelikweli kwa mashabiki wake. Ukiangalia ndio mwezi ambao amezaliwa, lakini pia burudani ambazo anazitoa ni burudani ambazo hajawapa kwa muda mrefu sana, lakini ni ngoma ambazo zilifanya watu wakampenda Diamond Platnumz. Tunajua ni Bongo Flava. Sasa inafanya vizuri kwenye sehemu tofauti tofauti kwa namna ambavyo nimekutajia hapa, lakini pia Video Vixen Rara ama ukipenda mwite Mswaki, amefanya vizuri sana naye pia kwenye ngoma hii, na ndio maana tunampa maua yake hapa. Kuna watu wanasema anaendana na Diamond Platnumz sana, wengine wanajiuliza kweli Mondi vipi hapa?
Lakini kwa namna ambavyo nimemsifia, kwa kile ambacho kinaonekana tunachokiona kwenye macho ya nyama, ni mtu ambaye akifanya kazi na Diamond Platnumz inakuwa poa, lakini pia haleti maneno mengi mitandaoni. Akifanya jambo lake amemaliza, anapita hivi. So kazi nyingine hii hapa akiwa na Diamond Platnumz, noma kweli kweli. Maoni yako ni yapi? Hebu niambie wewe umeonaje namna ambavyo Rara ana act na Diamond Platnumz kwenye kazi. Angalia Yatapita, alafu angalia Msumari, alafu unipe maoni yako. Mimi naona kama nyota yake na Diamond Platnumz zinaendana sana wakifanya.